Fahamu. Nadhani mimi inawezekana unanifahamu au unifahamu, lakini mimi hapa nilichokuja hapa na kuongea na wewe, naongea na mimi kama mwanaume mwenzio, umeona? Tuongee tuyamalize. Kuna habari zinatapakaa kwamba wewe sasa hivi unatembea na mke wangu mimi WANDE, nadhani unamjua. Baba, yule mwanamke mimi nimepata naye shida sana. Mimi nimemtoa mbali sana yule mwanamke, hakuwa vile mpaka sasa hivi pale alipo, mimi nimepigana sana kutokana na sasa hivi maisha yangu kidogo yamebadilika. Kwa hiyo wewe umehamia kwenye mtaa wetu, ukaona ubebe na wake za watu. Kwa hiyo mimi nimekuja kuongea kiustaarabu tu, pasipo na ugomvi, pasipo na chochote, ila kama utahitaji chochote kitatokea, kama utahitaji ugomvi utatokea, kama utahitaji ustaarabu utaendelea.
Kuna kitu nataka nikwambie kwamba unajua, kabla ya kumfuata mtu kuzungumza naye, cha kwanza fuatilia historia yake. Shaifuatilia historia yake, alafu kisha ndo umface uzungumze naye. Mmoja nikwambie kitu kimoja, mimi nilivyo huku mtaani huku, mimi sijaona mwanamke wa kuwa naye mke wa kimahusiano, iwe awe mke wa mtu au asiwe mke wa mtu. Yaani mimi kuniona na mahusiano na mwanamke wa mitaa ya huku, yaani sio rahisi kabisa. Kwa hiyo unapomfuata mtu kwanza, jaribu kusoma historia yake, alafu kisha ndo uanze kuongea hayo maneno yako ya mikwala. Kingine, wewe ungetaka kuja kwa ugomvi, ushakuja kwa ugomvi muda tu. Yaani maana yake wewe ugomvi huwezi, na ndio maana ukaja kistaarabu. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Ukiona mke wako amejenga mahusiano na mtu wa nje ya kwako wewe, basi jua kabisa kwamba huyo mwanamke kuna vitu mtimizii, na ndio maana ametoka kwako na akaenda kwa mwanaume mwingine. Kwa hiyo hapo kosa sio la huyo mwanaume na wala sio la huyo mwanamke wako. Kosa ni la kwako wewe, kwamba humtimizii yule mwanamke, na ndio maana anaamua kuachana na wewe na kwenda kutoa penzi sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa maana hiyo mimi sijaona kwamba unaongea jambo la msingi. Mimi naona kama vile hapo unapoteza muda wako. Ushaelewa? Yaani kama umekuja hapo umenikuta nimekaa hapa, alafu point yenyewe unazungumza ndo ya kishamba kama hivyo. Yaani wewe bora ukafanya mambo yako, kwa sababu mimi siwezi kukusikiliza mtu kama wewe. Hata siku hii moja. Siwezi kukusikiliza. Huo ndo ukweli. Yaani hapa nakuona kama unanichanganya tu akili. Mimi na mambo yangu hapa na mipango yangu, wewe unataka kuniumiza kichwa.
Ah, unaonekana umejipanga, ila mi ndo naitwa Dozi.
Dozi ya malaria au dozi ya nini?
Utajua ni ya malaria, ni ya ukimwi, ya nini, ila ukiendelea naye sitokuja kama nilivyokuja, ndio utakuja kujua maana ya dozi ilikoje na hii dozi ya nini.
Mimi naona unapoteza muda wako tu. Sababu yani unavyoniambia sijui ukiendelea naye hata sijui niendelee na nani, niendelee vipi?
Ewa mwanangu, ujue unamfahamu WANDE, usitaki tu kutumizane vichwa, unamfahamu vizuri WANDE na WANDE ndo uko naye.
Mimi sina urafiki na wanawake wa huku wa aina yoyote unamjua wewe. Kwanza sio type zangu.
Kwa hiyo alikwambia anakaa, kwani wewe alikwambia anakaa wapi? Huyo mwanamke ambaye umempangishia nyumba anataka akakwambia yeye anakaa wapi? Au hajakwambia ana mume?
Kwa hiyo naona unataka kunipotezea muda wangu. Mimi nimeshakwambia hivi, yani mimi sina mahusiano na mtu yoyote.
Basi sikia, tutaonyeshana, si ndio? Si ndio? Tutaonyeshana.
WANDE, nataka nikwambie kitu kimoja. Hakuna kitu mwanaume kinamuuma kama vile kudharauliwa na mwanaume mwenzake.
Kwa nini?
Unajua yule bwana wako anaitwa nani? Dozi.
Eh, dozi kabisa.
Ehe, huyo mume wako huyo.
Mume wangu kanioa.
Kuna mida fulani hivi kanikuta pale nimekaa kwenye jumba lile, jumba napendaga kukaa kaa pale kama maskani pale, napendaga kukaa kupunga upepo kwa sababu kidogo kuna kuwaga na upepo fulani.
Eh.
Kanikuta bwana yule jamaa kanipiga biti sana.
Dozi huyo.
Dozi. Anipiga biti, ananiambia mimi kwamba unatembea na mke wangu, na kama utaendelea kutembea na mke wangu basi mimi nitakuja kufanya kitu chochote na hutonisahau katika maisha yako. Sasa mimi kwa sababu nimeumbwa na ustaarabu, sitaki leo na kesho nije kuonekana mimi nimefanya ubaya, na hivi huku mtaani ndio nimeshaanza kufanya mambo yangu ya finishing ya nyumba. Sitaki nihamie humu kwenye nyumba eti humu mtaani tena nina ugomvi na watu. Mimi nilikuwa naomba nikushauri kitu kimoja, baki na Dozi.
Sasa kwa nini wewe unasema hivyo? Mimi Dozi wa nini?
Nasema hivyo kwa sababu Dozi simuelewi. Kanipiga mikwala pale paka kanipiga humu. Ni mjinga mkono kakomaa. Alikuwa fundi cheleani zamani.
Wala sio fundi.
Aje kushika shika spana yule. Bao jamaa kakomaa bwana. Sisi tunaishi naye vipi? Sema tuyaache hayo.
Wewe
Sawa eh? Sasa swala kama lile mimi sikupendezewa nao kwa sababu kwanza mimi hapa ni mgeni hapa mtaani. Nadhani naona nyumba yangu ndo namalizia pale. Mimi ni mgeni muda wote, mimi nakuwa mgeni wenu hapa mtaani. Sasa kama nakaribishwa mtaani kwa staili ile, mimi binafsi sijaridhika na lile tukio.
ngoja nikwambie kitu mpenzi wangu. Mambo ya Dozi hebu kwanza achana nayo. Yaani
Sasa achana nayo vipi wakati Dozi nakwambia kashaanza kuleta utata na mimi, unaniambia niachane nayo?
utata gani? Mimi Dozi sio mpenzi wangu, shachana naye. Sema yeye mwenyewe tu ananing'ang'ania. Mimi simtaki yule, yeye mwenyewe tu ananing'ang'ania.
Sasa mimi nataka tufanye kitu kimoja. Wewe baki na Dozi. Mimi niangalie maisha yangu mengine.
Sasa mimi nibaki na Dozi kivipi? Mimi simtaki Dozi, mimi nakutaka wewe, mimi Dozi wa nini?
Mimi nataka uendelee na Dozi kwa sababu ili kuepusha hii mitafaruku mingine ambayo isiyokuwa na maana.
Kwa hiyo wewe unipendi wewe.
Mimi sijasema sikupendi sasa. Mimi nimesema mimi nakupenda. Lakini kutokana na hii mitafaruku inayoendelea, mimi nataka nikuache na Dozi. Au chagua moja, uwe na mimi au uwe na Dozi.
Ila nakwambia mimi wala Dozi simtaki. Mimi nakutaka wewe, huyo Dozi simtaki, na huyo Dozi mimi leo nitaenda yaani nitamtafuta popote alipo, nitamalizana naye.
Sasa kama yeye humtaki unanitaka mimi. Sasa mimi naomba hilo moja. Mfate Dozi. Mwambie kwamba bana, mimi nampenda Mwarabu. Niache na Mwarabu, nataka niwe na mahusiano na Mwarabu, wewe sikutaki tena. Mwambie na mimi nilizike kama kweli wewe huyu umemwambia aachane na sisi tuangalie mipango yetu mingine. Nyumba inakaribia kuisha, alafu mambo yanaanza kama hayo.
Nitamwambia.
Wewe kweli utakuja kukaa humu ndani?
Hey, yaani mimi ninavyotaka kukaa mule ndani, huyo Dozi wewe niachie mimi. Mimi nitamalizana naye.
Una uhakika?
Namalizana naye, subiri. Wewe niachie mimi hiyo kazi ya Dozi.
Basi haina shida. Kama utafanya hivyo basi mimi binafsi nitafurahisha.
Sawa.
Sasa mimi ngoja nikafanye kazi na mafundi pale, mimi nitawasiliana.
Basi poa, baadaye.
Nitakupigia simu. Sawa?
Haya, baadaye.